Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Jana alifanya interview ndefu sana na alizungumza vitu vingi kwa upana zaidi. So tumeamua tukusogezee kila kitu ambacho alikizungumza na twende sawa mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua kwamba ni kipi ambacho sasa hivi tunataka kukudokezea. Ni kwamba aliweza kuulizwa vitu vingi na baadhi tumekwisha kukuletea. Baadhi tumekwisha kukuletea kuhusiana na Zuchu, tumekwisha kukuletea kuhusiana na Hamisa. Wote hawa waliwazungumzia Zuchu, Hamisa, Mama Dangote, Diamond na vitu kama vile. So kuna swali ambalo aliulizwa pia kwamba wewe kwa mfano tunajua kabisa kwamba mwanamke akisha achana na mwanaume, hii aga ipo automatically kwamba mwanamke akisha achana na mwanaume siku zote lazima atabaki tu na kale ka kinyongo, kale kachuki kale, au sio?
Kweli. Kaishi.
Ya ni aga kaishi kale aga kapo tu daima.
Kabisa.
So akaweza kuulizwa kwamba labda sasa kwa mfano hivi ambapo wewe umeweza kuachana na Diamond Platnumz, mtu akajitokeza akasema kwamba, au Diamond akajitokeza akasema kwamba mimi bwana nataka kumpa Tanasha pesa ili anisamee, utaweza?
Mm. Okay.
Akasema pesa sio kila kitu.
Pesa sio kila kitu.
Pesa sio kila kitu kwa wala furaha sio pesa.
Wala furaha sio pesa. Mm.
Kwa kumbe kwa wadada ambao wanadhani kwamba pesa ndo kila kitu, Tanasha nakataa.
Mm.
Kwa hata Diamond akimpa hata mabii,
Ko anakataa kwa sababu lakini uweza anaweza akabadilisha maamuzi kwa sababu unajua wajua kwanza yeye mwenyewe hapo anapambana kutafuta hela, yaani maanake anafanya mziki ili apate pesa, lakini hataki, yani anachokataa labda yeye ni kwamba kushawishika kurudi kwa mtu fulani kwa sababu ya pesa.
hata akimpa mabii hapo hapo pagumu hapo. Atafute pesa, apate pesa Kwa sababu ya pesa.
Umeona, ndo hawezi, maana anakuambia furaha sio pesa.
Okay, furaha sio pesa
Kuna maisha siku zote ukitegemea, japokuwa pesa ni kitu ambacho kimojawapo kinaweza kuchochea kupata furaha, lakini furaha sio pesa kiukweli.
kweli.
Umeona?
Kuna msemo hivi ambao unasema kwamba pesa humaliza shida na shida humaliza pesa.
Lakini shida kabisa. Kwa yeye Tanasha, yani kurudi kwa Diamond kwa sababu kwa kushawishi cha pesa itakuwa ni vigumu, kwa sababu moyo wake unakuwa kwamba umepelekwa kwa pesa.
Yeah.
Unaona, lakini sio kwamba yani umetoka moyoni, yani you are feeling kwamba nituma basi niende ukaishi mtu fulani. Sana kulazimishwa kwamba wewe nenda tu sehemu fulani, wakati kile kitu moyoni hakimo.
Hakipo.
Kwa maana kutaishi kwa shida.
Yeah, lakini vile vile aliweza kuulizwa kuhusiana na issue nzima ya Diamond kutoa sapoti kwa mtoto.
Umeona?
Ile swali kila siku aga anaulizwa bwana, unajua zile.
Yeah.
So yule mtangazaji alimwambia kwamba Tanasha, ulikataga kwamba Diamond bwana wewe hutaki nini? Sapoti.
Support ya kwa mtoto.
Tanasha akasema sikukataa. Akasema sikukataa Diamond asitoe sapoti kwa mtoto, lakini mimi siwezi kumlazimisha, yani siwezi kumfuata Diamond atoe matumizi.
Kwa mtoto.
Nicho ndo kitu ambacho naweza kusema kwamba aliweza kusema kwamba yeye hawezi kumforce Diamond atoe pesa ya mtoto au ya matumizi kwa mtoto.
Okay. Diamond. Okay.
Kwa hiyo anatakiwa Diamond awajibike kama baba. Hivyo hivyo fresh, lakini si kumforce.
Kwa hapo ameenda kwa ameenda
Kwa maana yake alipigana Zari yule.
na Zari, yes, nataka na mimi niongee, ameenda kinyume kwa sababu Zari yeye analalamika kwamba hatoi support kwa watoto.
Alilalamika kwenye mitandao. Ndio.
Kwa Diamond akabidi ajitoe. Sasa kumbe Diamond inaweza kawa na tunamwona pia hata kwa Hamisa kipindi kile Diamond anatoa hela hadi akafikishana mahakamani kwamba hela haitoshi, sijui hela ni ndogo atoe.
Ndio.
Maana yake Diamond wewe anaweza kama amejijengea kile kitu cha kwamba wote itakiwa waombe hela, unaona?
Kweli.
Kwa maana yake Diamond atakuwa anasubiria kwamba mbona kina Hamisa walikuwa wananiomba hela, mbona Zari aliniambia kwamba sio support nikaanza kutoa. Kwa maana yake anamsubiri na kwa Tanasha yaseme kwamba Diamond hatoi support ya mtoto, Diamond ajitokeze aanze kutoa.
Kweli.
Kumbe yeye anasema yeye hataki kusikia hicho, yani Tanasha hataki kufikia hiyo point ya kuanza kumwambia kwamba anahitaji unisupport hela ya mtoto wakati ni wajibu wako, ile mtoto ni wa kwako. Kwa hiyo haina haja ya kwanza kusubiri kwamba hadi niambiwe, nitakuwa wewe mwenyewe unatoa fungu kwamba kila mwezi hapa nitakuwa nitume 500,000 ya mtoto kama ni kila wiki.
Okay. Kwa hiyo huyu Tanasha inavyoonekana ni kwamba ni tofauti hata na wakina Hamisa walivyotaka labda kiasi fulani cha pesa wakapelekana mpaka mahakamani, au sio?
Yeah, kabisa.
Yeye anataka Diamond ajitolee kama yeye.
Asimame kama baba, of course, yani ndio hivyo kwa sababu Diamond sio kwamba unajua kuna watu wengine ambao wanapata mtoto ila unakuwa huna uwezo. Sasa wale vijana sisi tulio wengi sasa hivi kwenye yetu.
Ya, vijana wengi kidogo tuko chala, tumechalala.
Yeah, tunapenda sana kuwa na mahusiano lakini hatujui ile outcome yake itakuja kuwa nini, unajua. Unajikuta unakuwa na mwanamke Anabeba mimba, ulikuwa hujajiandaa, huna hata godoro wala kitanda. Na unaanza kama sina godoro wala kitanda, nikuchangie kodi kwenda kupanga, unaona? Kwa unaanza kuomba misaada, brother nisaidie brother nikapange, usijue yule mwanamke amepata mimba, inakuwa sasa ni mgogoro. Kwa unajikuta hujaandaa yule.
Hivi vijana waga wanafungukaga hivyo?
Wengi sana, wengi sana. Unajua
Wanasema bwana nisave bwana nikanani.
Unajua hata ukipita mtaani ile usiku saa 2, saa 3, saa 4 hivi utakuta ile zile chochocho, ukuta msichana na mvulana wamekaa nini, yale mapenzi ya hivyo sometimes mpaka wanafanya fanyia tu hata mitaani mtaani vile vile, mwisho wa siku mimba. Mimba, mtoto anafukuzwa kwao wa kike, anakuja kwako. We mwenyewe huna godoro wala kitanda. Kwa hiyo unachofuata za pale, unaanza kuwapigia ndugu sasa. Ndugu yako anakuambia, sikiza wimbo wa Diamond, kanyaga.
Kanyaga.
Kwa maana yake mimi hapo Ulambi hata mia utajua mwenyewe. Kwa bana, kwa Diamond ilikuwa ni wajibu wake kama mzazi, kwa sababu ana nafasi ya pesa kwamba ile ni damu yangu ipo Kenya, acha nitume fungu. Kila hataki yeye kumwambia Diamond naomba hela ya matumizi, na maana huoni kama na mtoto nini.
Lakini Tanasha hataki kudai mtu.
Unaona? Kwa yule mtoto asivi hajafikia, Zari Tanasha nakwambia hajafikia point ya yule mtoto kushindwa kuhudumiwa.
Okay.
Hajafikia point yule mtoto kwa yani ashindwe kusema yani hapa sasa inahitajika 500,000 ghafla. Alafu wewe unahitajika milioni ghafla. Yule mtoto bado anahitaji vitu vidogo, anahitaji sima uji wa lishe, anahitaji vitu vidogo, yani vidogo vidogo tu sana, yani nguo zao zile za kishikaji nini, labda vimdoli nini. Kwa hiyo hajaita gharama kubwa ambazo yani asivi ni affordable kwa Tanasha.
Okay.
Huenda akifikia point sasa anaweza kubadilisha maamuzi yake.
Atakapo mtoto sasa atakapoanza kuhitaji mamilioni
Anahitaji kwenda shule, ya anahitaji kwenda shule, shule anataka asome labda, anataka kwenda kindergarten pale labda anataka alipe hata milioni 2 kwa mwaka.
international.
Kuna vitu hivi na vile. Kwa hiyo lazima ataifikia point bana, I say, naomba tuongee kidogo. Nirekebishie hapa mtoto ya kabisa.
Tujenge. Unaona? Lakini vile vile ukiachana na hicho kitu cha Diamond kutoa sapoti kwa mtoto, Tanasha pia aliweza kuongelea bwana vitu ambavyo anavipenda bwana. Ya vitu ambavyo anavipenda yeye binafsi.
Okay.
Akasema cha kwanza kabisa anapenda swala zima la kula.
Ya, anapenda kula.
Unajua Tanasha kumbe tunaonaga anachoma manyama kila siku.
Tunamwonaga ana posti manini, makacholi manini, amechanganya vitu vingi nini.
Ananenepa kumbe.
Kumbe ndo kawaida yake kabisa, anapenda kula.
Anasema anapenda sana kula. Lakini kitu kingine akasema anapenda sana kufanya kazi.
Ya kazi kwa anakuambia ni yeye ni mmoja wa watu ambaye hawezi kukaa ndani, hana issue yoyote.
Hapendi kukaa.
Yaani it's better akwambia kama sina bora nikashinde studio. Akafanye kazi, akaweka hata akaweke vocal, akaandike muziki. Yaani lakini asionekane ametulia, amekaa tu, umeona?
Unakula bata tu.
Na kula bata. Kwa ni mtu fulani ambaye anapenda kazi.
Okay.
Na maana hata aliwahi kusema kwamba mimi kwanza mwanaume ambaye nataka niwe naye ni yule awe hard working, yani ile hard worker yule, yani mchapakazi na awe mtu mwenye hofu ya Mungu. Maana yake mwanaume ukiwa lazy lazy tu, unaamka asubuhi, unachukua remote asubuhi, unaanza hapo zinakuwa so fresh.
Ndio mambo ya kwanza kulelewa sasa. Mwanamke anaanza kutafuta pesa, umetulia.
Unakaa unaangalia, nimalizie ka season kangu kwanza hapo. Kako episode ya 12 jo. Hapo jo si unajuaga hapo yenye kwaga naangaliaga maflow hapo. Sasa inakuwa sio poa.
Kweli, kweli. Na kitu kingine pia akasema anampenda sana Nasibu bwana.
Ya, anapenda kumlea mwanae katika malezi yaliyo bora. Na of course kwa mtu tunamwona ni yupo happy sana akiwa na mtoto wake. Yaani ni mwanamke ambaye anafurahi sana, anajivunia kuzaa kuwa na mtoto. Unajua mastaa wengi zamani kidogo walikuwa wanahofia, nikishazaa nitakuwaje, lakini ni tunamwona yuko very proud na anamposti muda wote, anakaa naye, anafanyeje. Kwa hiyo anafurahia kuwa na mtoto wake kiukweli.
Yeah, mtoto wa star ndugu yangu. Babake star, mama star, nini sasa upewe nini?
Yeah. Kwa hamna tatizo kabisa, kwa ni burudani tu yani kama kawaida.
Ni burudani mwanzo mwisho. E bwana, hicho ndo kitu ambacho aliweza kukiongea Tanasha kwenye interview yake ambayo alifanya jana. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.